اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وبسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليمات عليه أما بعد. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada kwa wingi kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ikhwani fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, ama liyaumu, ama siku ya leo tutasoma hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndani mwe tutastafidi majambo kadha wa kadha insha Allahu taala. Watukufu wa Islam, wallahi Mwenyezi Mungu katika viumbe wake sisi, katika miongoni mwa mazungumzo yangu yaliyopita niliwaambia Allah anatupenda sisi kuliko sisi wenyewe tunavyojua namna Allah anavyotupenda. Si tu kwa kutuumba, si tu kwa kutupa uhai, si tu kwa kutupa pumzi, kwa kutupa macho, kwa kutupa viungo, kwa kutufanya kuwa wanadamu. Hayo yote wachilia mbali, ni neema kubwa. Na ni kweli kuumbwa mtu mwanadamu. Unaonaje Allah angelituumba nafsi za kibinadamu alafu miili ya kinyama? Subhanallah. Yaani nafsi yako kama hivi unatamani ulale pazuri, unywe soda, unywe juisi, unywe maji kwa wakati, ukijisikia kiu, naam, ulale kwenye godoro, ulale kwenye kitanda, ulale kwenye nyumba nzuri, uendeshe gari, vitu hivyo. Allah angetupa na mioyo kama hiyo ya kibinadamu, alafu yale maumbile yetu akatuumba wanyama, tunalala tu kwenye mazizi huko, lakini nyoyo za kibinadamu. Hivi fikiria hali ingekuwaje ndugu yangu? Ndio maana kuumbwa tu mwanadamu peke yake ni neema kubwa. Angetuumba maumbile, nafsi na mioyo na roho za kibinadamu kama hivi tulivyo sasa, lakini Allah akatubadilishia maumbile, akatuumba maumbile kama ya wanyama. Tutatembea miguu minne, tuna mikia, naam, tunalala tu kama kwenye zizi, lakini kwenye fikira zetu, mtazamo wetu, jazba yetu, twatamani kuendesha magari, twatamani naam tulale sehemu nzuri, lakini maumbile yetu namna hivyo. Hivi ingekuwaje hiyo hali? Allahu samad. Allah anatupenda sisi watukufu. Ndugu zangu wapenzi watukufu, Allah anatupenda sana sana. Tukisema mapenzi ya Allah kwetu ni makubwa, basi hayawezi kuhesabika. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sasa hadithi hii tunaisoma ndani mwe ndio tutajua kweli Allah sisi anatupenda. Wachilia mbali neema hizo, sasa tunakuja katika neema zingine za hukumu ya Allah kwetu sisi. Hadithi amepokea Ibn Abbas radhiallahu anha an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fima yarwi an rabbihi, yale aliyoyapokea kwa Mola wake. Hii inaonyesha ni hadithi al-Qudus hii, tabaraka wa taala, aliyoyachukua kwa Mola wake mtukufu. Qala, anasema inna Allaha taala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalika. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ameshaandika mambo mema na mambo mabaya ameshayaandika. Thumma bayyana ala dhalika, yani Allah ameandika ubaya, ameafikisha akaubainisha katika kwamba hii ni kheri, hii ni shari, akatuwekea wazi Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea tena kusema hapa, anasema faman hamma bihasanatin, yule mtu mwenye kutia, yani akalifanyia jazba au akaleta hamu au shauku au raghba, bihasanatin, kwa jambo lililokuwa zuri, yani akafikiria kutaka kufanya jambo zuri, akaliwekea umuhimu au himma katika, akaliendea himma katika kufanya jambo zuri, falam ya'malha, alafu kisha jambo lile lile asilifanye, yani katia nia kwamba nataka nifanye jambo hili, alafu lile jambo wala asilifanye, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu huwa anampa ujira uliokuwa kamili. Yani mtu akatia nia ya kufanya jambo fulani zuri, Mwenyezi Mungu, mimi nikipata uwezo ya Rabbi Allah kiniruzuku, nitajenga hii barabara hapa yenye mashimo mashimo, nitafukia hapa ili watu wapate kupita vizuri, nitachimba kisima watu wapate kunywa maji. Naam. Lakini Mwenyezi Mungu hakumpa tena huo uwezo wa kukamilisha lile, lakini bado ile nia yake iko pale pale. Mwingine akatia nia, mimi nikipata uwezo nitajenga msikiti, nikipata uwezo nitajenga madaris, nikipata uwezo nitasaidia mayatima, nitasaidia wajane, nitasaidia wasiojiweza, nitasaidia walimu wa madrasa kulipa mishahara japo kwa kiasi fulani, nitatoa masahafu kwa ajili ya watoto kusomea Qur'ani. Lakini nia hiyo ameiweka, hatima ya siku falam ya'malha, wala hakufanya. Hakufanya kwa kupuuza ile nia anayo, lakini Allah hakumwezesha hilo jambo kufanya kiuwezo, kwa sababu hilo jambo huenda labda lina, kwa mfano kama vile kuchimba kisima kunahitaji gharama, hakupata zile gharama, au labda kwa sababu moja mbili tatu, uwezekano wa lile ambalo kulifikia gharama zake na kile anachokihitaji hakitoshelezi, ikabidi ashindwe lile jambo. Falam ya'malha, hakulifanya lile jambo. Katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mungu anampa malipo kamili. Allahu akbar. Ndio maana mtu ukimwambia shekhe, mtia nia hija, nitie hija, nitie nia hija na nini mimi? La, sio utie hija, nia hija una nini? Allah anasema nia kwanza, jambo la kwanza nia. Kuna watu wanaenda hija alafu hawapati chochote. Kuna watu wanatoa zaka hawapati chochote. Anatoa zaka kwa fahari tu, ile nia yake si kwa ajili ya Allah. Hija yake ni kwa ajili tu ya nini, wanasema vile utalii. Aende kule akatalii, apige Snapchat, sijui aji screenshot au sivyo, atushe mtandaoni, mmeona Kaaba sharifu hii hapa hii. Wallahi kuna watu wanakwenda hija wala huwajui kama wamekwenda hija. Na kuna watu sio hija tu, akienda umra dunia nzima itajua wewe yupo umra. Pale akifika Maka kwanza pale chukua simu, maana siku hizi dunia yote ipo mtandaoni. Hebu nipige kidogo hapa, umeona jamani, ndio nipo umra hapa, dua zenu. Yaani nipo umra hapa, dua zenu tena. Wewe uliokuwa kule sehemu tukufu bado utuombee dua sie, unatuambia jamani dua zenu. Lengo anawaambia jamani nioneni na mimi nimekuja umra. Unaweza ukaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa amali yako ya habaa manthura. Tuchunge sana hivi vitu. Sasa kuna mtu mwingine anatia nia ya kwenda hija, lakini Allah hampi taufiki ya uwezo wa kwenda kule, gharama hakupata. Basi Mwenyezi Mungu anasema katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu humwandikia yeye malipo wema ule humwandikia kamili, kana kwamba vile amekwenda hija au kana kwamba vile amesaidia, lakini sio ile nia ikakatika. Mathalan umeshindwa ukakaa mbele, Mwenyezi Mungu akakupa sasa ile nguvu, inatakiwa uitekeleze ile nia yako ili kuthibitisha kweli ulikuwa una nia, ili hata ile nia yako ya mwanzo iendelee kulipwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in hamma biha fa'amilaha, iwapo akatia nia akafanya himma na akalifanya, akatia nia ile jambo na kisha akalifanya lile jambo, katabaha Allahu indahu 10 hasanati, Mwenyezi Mungu anamwandikia malipo 10.
Ila 700, na Allah ufika mpaka 700 malipo. Dhifi ila adhafin kathiratin, Allah anazidisha kwa wingi zaidi yale malipo. Yani malipo yanaanzia kwenye 10 na Allah anayazidisha mpaka mara 700. Subhanallah. Yani kati ya nia ya jambo fulani alafu akalitekeleza lile jambo, Allah anampa malipo 10, anamwandikia wema 10, anamwandikia malipo thawabu 10. Ndugu zanguni, wema 10 au thawabu 10 au malipo 10 ya Allah anapokuandikia wewe huyajui. Alafu Allah hakuishia hapo tu, Allah akaendelea kusema umzidishia mpaka 700. Subhanallah, huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana nikawaambieni wapenzi watukufu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sisi anatupenda kuliko hata mama yetu anavyotupenda, kuliko mama zetu wanavyotupenda. Na yani Allah anatupenda kwa sababu kuzaa na kuumba vitu viwili tofauti. Kuumba ni shughuli kubwa toka dunia ianze Nabii Adamu mpaka itaisha, hatotokea kiumbe wa aina yoyote atakayeweza kumuumba mwanadamu, hawata kumtengeza mnyama. Ndio watu wanaishia tu kwenye maroboti basi, yani wanaendesha kwa mashine, maroboti, maroboti, lakini sio kumuumba mnyama ambaye au kumuumba mwanadamu. Wakusanyike watu wa dunia mzima wamuumbe mwanadamu mmoja wamfanye kuwa mwanadamu, jambo ambalo halitawezekana. Lakini angalia, shughuli ya kuumba ni kazi kubwa kuliko kuzaa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, angalia mwanamama namna anavyompenda mtoto wake, lakini mapenzi yale unaambiwa kwa Allah ayazidishe mtu zaidi hata mara 70 na bado hayajafikia mapenzi ya Allah kwa waja wake. Ndio maana Mwenyezi Mungu anakosewa, Allah anatukanwa, watu wanamsema vibaya, wanamdhalilisha, wanamkashifu Allah subhanahu wa ta'ala, wanamkufuru. Lakini ndio kwanza wanazidi kurundikiwa mimali, wanazidi kufanya, ndio wanafanya mambo mazito mazito, kwa sababu Allah ni mwingi wa rehema. Kama Allah anakutendea haki juu na uovu wako huo, hujaukubali Uislamu au labda sio Muislamu, au labda wewe unafanya mambo mazito, unasema kama ingelikuwa kweli huyo Mungu Allah kweli yupo, mbona kwa nini asingenizuia mimi kupata hizi mali? Kuna watu wanazungumza hayo maneno, kama kweli Mungu yupo, kwa nini asingalinizuia? Mbona mimi naendelea kupata tu? Yaani mimi napata tu, siangezuia, angeniambia sikupi mali, mbona naendelea kupata? Allah ni mwingi, ni mwadilifu. Kwa nini anaendelea kukupa? Kwa sababu siku ya kiyama wewe huna chako, atakutia katika moto wa Jahannam. Sasa hivi saa nyingine kuna wema, wenda kijiwema fulani ulifanya hapa duniani, ndio anakulipia kabisa hapa hapa umalize. Ndio maana kuna watu katika dunia hii wanastarehe vibaya mno, huenda hata kuumwa hawaumwi. Wao kazi ni kunasema ni kuponda maisha tu, ni kula bata, lakini ni muda mchache tu, ni muda. Kul tamatta bikufurika qalila, yani wewe tamata na kufuru yako kwa muda mchache, innaka min ashabin nar. Miaka ya kuishi 70. Mzee wetu ndo tunamwona mzee, kila mmoja anastaajabu, kafika 90. Allahu akbar, kila mtu anashtuka miaka 90. Zamani watu walikuwa wanapiga mpaka miaka 120, 140 na bado mtu ana akili timamu. Sisi hapa mtu akifika kwenye 70, 90 tunasema lolote linaweza likatokea hapa, ndio mwisho. Haya, starehe ya miaka 40 na adhabu ya milele na milele ya jahannam, hivi inafanana. Ndio maana Allah anakupa tu, anakupa tu ili ujipozepoze kidogo, lakini haikusaidii chochote. Allahu akbar. Sasa wa in hamma biha fa'amilaha, yule mtu ambaye mwenye kutia nia akaweka azma ya kufanya jambo fulani na akalifanya jambo hilo, katabaha Allahu indahu 10 hasanati ila 700, Allah subhanahu wa ta'ala umwandikia mema 10 na kisha huzidisha mpaka mara 700. Kisha Allah anasema dhifin, Allah huzidisha, naam, ila adhafin kathirin, huweka na nyongeza na nyongeza, ni ile mara 70 yenyewe mara 700, Allah huongeza zaidi na zaidi. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala anapotupenda sisi. Wa in hamma bisayiati, wapo mtu akatia nia kufanya jambo baya, falam ya'malha, lile jambo hakulifanya, baadaye kamjia labda hofu ya Allah, sema la, siwezi kufanya jambo hili, katabaha Allahu indahu hasanatan. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Aina nahanu, sisi tuko wapi?
Sisi tuko wapi na rehema hizi za Allah ndugu zanguni? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ukitia azma ya kufanya jambo la uovu fulani, mimi nataka nimroge fulani, mimi nataka nimhusudu fulani, nimshushe cheo fulani, cheo chake kile alichokuwepo pale na hakikisha namporomosha, anakuwa chini, mimi ninakuwa juu, mimi namfukuzisha kazi fulani, namfanyia ubaya mpaka aondoshwe kazini. Lakini ukakaa baadaye ukasema hapana, sasa nikishamuondosha ndio kinakuwa nini? Bora muondoshe yeye nafasi ile nikaemie, au bora muondoshe yeye nafasi ile mweke ndugu yangu. Yaani namuondosha tu kwa hasadi tu, aondoke tu akasafe na maisha huko magumu. Hapana, huu utakuwa sio binadamu. Ukaliwacha lile jambo huko lifanya, Allah anasema katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. Allah anakuandikia wema mmoja, anakuandikia wema uliokamilika. Wa in hamma biha fa'amilaha, kama mtu akalitilia akatia nia akafanya hima ya kufanya jambo fulani la uovu, jambo lile au la dhambi, fa'amilaha, kisha na akalifanya jambo hilo, katabaha Allahu sayi'atan wahida, Mwenyezi Mungu anamwandikia hilo hilo moja alilofanya, Mwenyezi Mungu anamwandikia dhambi moja. Rawahu Bukhari wa Muslimun, hadithin sahihun. Naam, hadithi hii ni sahihi, amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Watukufu wa Islam, pointi ya mwisho hapa katika katabaha Allahu sayi'atan wahida, yani mtu akadhamilia uovu fulani kisha akaufanya, Mungu anamwandikia tu dhambi moja. Yani kwenye dhambi Allah subhanahu wa ta'ala hafanyi nyongeza, ila ukifanya kheri Allah anakupa nyongeza. Hivi jamani, nani kama Allah subhanahu wa ta'ala? Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, hakufanana na kiumbe wa aina yoyote, hakufanana na chochote kisifa zake. Naam, hakufanana na chochote yeye mwenyewe, ile dhati yake hakufanana na chochote, kwa sababu miongoni mwa sifa hii mwanadamu gani anayoiweza? Hakuna. Umedhamiria wema ukaufanya, anazidisha mpaka mara 700 na anasema nazidisha tena na zaidi. Ukadhamiria ubaya ukaufanya, Allah anakuandikia dhambi moja. Lakini dhambi moja usije ukachukulia dhambi moja ni kama vile shilingi moja au shilingi mbili, ukachukulia ukubwa wa dhambi kama vile shilingi moja. Lakini dhambi moja shekhe ina uwezo ikakutia, yani kuifanya ikakugharimu mambo mengi uyafanye ili ifute hiyo dhambi moja. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba dhambi moja uzito wake ni mzito, inaweza kukugharimu shekhe kuifuta hiyo dhambi na isifutike mpaka unaondoka kaburini. Naam, sasa mtu asije akachukulia simple kusema kwamba dhambi moja tu. Kwa ajili hiyo bado tunasema Mwenyezi Mungu anatupenda, tufanyeni sana mambo ya kheri na tutie nia za kufanya mambo ya kheri, hata kama huna kitu, tia ile nia ya kweli kabisa. Mimi nikiwa na uwezo nitafanya hiki, mimi nikiwa na uwezo nitafanya hiki, mimi nikiwa na uwezo nitafanya kile, mimi nikiwa na uwezo nitafanya hiki na hiki na hiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa nguvu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa nguvu na ukauwezo ukalifanya, basi Allah hukuandikia malipo mpaka 700 na huzidisha kupita hapo 700. Naam, kwa ajili hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimi na ninyi tuweze kuyasikia maneno na tuweze kuyafanyia kazi maneno hayo. Kwayo Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe husnul khatima. Allah tujalie tu miongoni mwa wale ambao tutakaokwenda kuishi katika Jannatul Firdaus, pepo pamoja na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atusamehe makosa yetu, Allah atusamehe pale tulipokosea. Mazuri aliyozungumzwa ni taufiki ya Allah, kama kuna makosa basi hii ni nafsi na shetani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mapungufu ya kibinadamu, Allah atuhifadhi na nafsi na shetani, na Allah na mapungufu ni ya kwetu sie na ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyuma ya kamera kama kawaida yetu akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani. Naam, na msimamizi wa vipindi vyetu Hamis Kimaka, akihakikisha mambo mashaallah taala yanakwenda vizuri kweli kweli, yanakwenda kwa uweledi mzuri. Msimamizi wetu wa vipindi vya dua na vipindi mbalimbali hapa Ummu Shifa, yeye ndio mratibu wa majambo hayo, anahakikisha kila kitu kinakaa sawia. Ndugu mtazamaji, bila kukusahau hapa tuna Ibtalu Sihri na hapa tuna Ma'u Shifa. Wale wenye kuyahitaji Ma'u Shifa yapo, Ibtalu Sihri ipo. Hii ni ambayo inawashughulikia wanga na wachawi. Hii haya Ma'u Shifa haya mujarabu sana. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Tuna la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.